Stephen Nabiswa yuko katika shamba lake dogo ambalo ndio rasilimali yake kuu. Mkononi ameshikilia mtungi anaotumia kupulizia mafuta ya taa kwenye mimea yake ya mahindi. Anakabiliwa na changamoto iliyoingia mjini na kila nia kuwaharibia mimea yao.
Nikakuwa na hamu ya kujua kitu gani kinakunja matawi. Nilipojaribu kufunua, niliona kuna kitu kama mdudu ndani, na huyo mdudu alikuwa upande ambao analalia unakauka.
Jaribio lake la kutumia dawa aliyoambiliwa hazikufua dafu na kugundua kuwa kila anapotumia mafuta ya taa katika shamba lake, wadudu wenyewe hukunyata na kufa.
Amesambaa sana, mashamba yote yangu na yenye yako karibu yamevamiwa. Sasa mwaka huu inaonekana hatutakuwa na vyakula.
Madhara ya kuwepo kwa viwavi jeshi mashambani kama wanavyogundua wakulima wa Bungoma ni kuwa majani huachwa na tundu na kisha kuathiri mmea wenyewe, hali inayoripotiwa kuwepo katika maeneo kama vile Kwale, Bonde la Ufa na hata sehemu za magharibi mwa nchi.
Sina matarajio ya kuvuna hiyo mahindi. Nikipata zaidi labda ni gunia 5, 10 hapo hivyo mwisho. Ningependa mngeniletea sasa hiyo dawa.
Viwavi jeshi wenyewe wakisemekana kupewa jina lenyewe kutokana na hali yake ya kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Nchi ya Afrika Kusini ikiripoti mkurupuko wake katika mashamba yao ya mahindi. Wakulima wa humu nchini sasa wakitaka suala hili kuvaliwa njuga. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.
Kuna madawa vimekulwa tu.